Kukubaliwa dua kuko aina tatu. Aina ya kwanza, illa atahu Allahu iyaha, Mwenyezi Mungu atampa iko anachokihitaji. Hatua ya pili, au sarafa anhu minasui mithliha, au Mwenyezi Mungu atamuondoshea ubaya mfano wa manufaa anayoyaomba. Hii pia ni aina ya pili ya kujibiwa dua. Wewe umemwomba Mwenyezi Mungu akujalie upate jumba kubwa la ghorofa. Ha? Mwenyezi Mungu anaweza akakukubalia dua yako, mpango unaokimbizana nao ukatiki, ukajikuta umepata mzigo wa kutosha kujenga jumba la ghorofa, ndio unalomuomba Allah. Au Mwenyezi Mungu anaweza akakubadilishia, akakuondoshea sarafa anhu sua mithliha, Mwenyezi Mungu akakuondoshea ovu, jambo baya lililokuwa kubwa mfano wa manufaa ya kile unachokiomba. Unaomba jumba kubwa, sawa eh? Mwenyezi Mungu hakupi jumba, lakini katika orodha ya Mwenyezi Mungu huu mwaka ilikuwa yale maradhi ya ini ndio yaonekane. Tumeelewana eh? Yale maradhi ya ini ilikuwa ndio yadhihiri, lakini kwa kuwa umemwomba Mwenyezi Mungu sana na umemwomba Mwenyezi Mungu akupe jumba kubwa la ghorofa, Allah anaenda kukuondoshea haya maradhi, anafuta ule ugonjwa wa maradhi ya ini. Tunajua ini eh? Kuna kusafishwa damu, si ndio? Kila wiki mara mbili mara tatu, na kila mara moja shilingi laki ngapi? Figo. Maradhi ya figo Mwenyezi Mungu akaamua kukuondoshea. Unatakiwa kila wiki ukasafishwe mara tatu mara nne kwa wiki, na kila mara moja 400,000 takriban. Ha? Ukiambiwa mara tatu maana yake kila wiki 1,200,000 kwa wiki, kwa mwezi almost karibuni milioni 5. Mwaka ukiumwa miaka mitatu, huo ugonjwa ukidumu nao miaka mitatu, umejenga gorofa Sheikh. Mwenyezi Mungu anaenda na kuondoshea lile janga kwa ukubwa wa dua uliyoiomba kwa Mwenyezi Mungu, ukubwa wa kitu ulichokihitaji kwa Allah. Mwenyezi Mungu anakuletea, anakuondoshea janga